Huyo dada hata vile siku hizi anaimba kaupako. Sema fire.
Fire.
Wakati anasema upako umeenda, kabla hajamaliza statement mwambie na wewe pia ndio upako iliisha kabisa. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu kama una roho wa Mungu hauwazii mwenzako mabaya, maana unajua tuko barabara moja ya kuenda mbinguni, lazima nimuwazie mema. Lakini kama kila siku naona you are negative report, my friend, kwangu ndio ka anointing. Sema fire.
Fire.
Uliza jirani, umewahi sema hilo jambo?
Umewahi sema hiyo jambo?
Limewahi toka kwa kinywa chako?
Limewahi toka kwa kinywa chako?
Siku hizi praise wanaimbaga aje? Hata anakosa adabu, anaenda penye pastor, pastor, futa hii praise yote mbele. Upaka hakuna. Anointing ilisha. Mwambie wewe ndio unafaa maana yeye ni mmoja anataka kufukuza watu 10. Sasa fukuza yeye mmoja kwanza. Maana huyo mmoja ndio shida. Halo?
Hello.
Sema fire.
Fire.
Hapo ndio apata pastor alikuwa anakuambia, nakaa wewe ndio upako imeenda. Maana nikifukuza wote 10 kando na anointing. Hata pastor atakula kwa madhabahu. Au kama ndio sadaka ndio ngapi? Tuko pamoja?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jifunze kutia mwenzako moyo. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha John 15, kaeni ndani mwangu, verse 4, na mimi ndani mwenu, kama vile mimi nilivyo ndani mwa Mungu na Mungu alivyo ndani mwangu. Na kama alivyo akisema vivyo, kama vile mzabibu au tawi lisipozaa ikikosa mzabibu. Bwana asifiwe.
Amen.
So utazaa aje ukiwa hauna Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana ameenda. Kilichobaki ni maneno matupu, maneno makavu, maneno yasiyo na mafuta, maneno yasiyo na kibali, maneno yasiyoponya moyo wa mtu, maneno yasiyotia mtu nguvu. Wewe jua ni wa kukatwa unyauke. Halo?
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji tukufanyie handshake na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Yesu, Mungu alikaa siku nyingi ikabidi afanye handshake na mwanadamu. Isaiah 1 verse 18. Akakaa akaona mwanadamu amekuwa nasa sana. Akaamua aje tumlete Jubilee. Bwana asifiwe. Akamwambia njooni tusemezane. Njooni tufanye nini?
Tusemezane.
Hiyo ndio inaitwa handshake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni seti ya kukula mwenzako, mwambie njoo tusemezane. Hapa unakokwenda si pazuri. Hii njia umechagua sio nzuri. Hii kazi unayoifanya sio nzuri. Haya maneno unayotoa kwa kinywa sio mazuri. Badilisha. Halo.
Hello.
Anayesema hivyo amejawa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Halo.
Amen.
Roho wa Mungu sio wa kuharibu, ni wa kutengeneza.
Amen.
Roho wa Mungu sio wa kufukuza, ni wa kukaribisha. Ndio Yesu akasema katika John 10 kwamba ni furaha iliyoje mtu kuacha 99 kwenda yule mmoja tu. Sasa wewe ni mmoja na tumeona anointing pia imeshuka, na pita hawa tisa tuwaache kuliko tuwafukuze. Sasa tutengeneze huyu mmoja aingie laini, apiwe Mungu. Yesu alipokuja akasema yote yamekwisha, akatoa kati ya zile sheria 10 Commandment akazivunja mpaka kwa moja. Na hiyo moja ya Yesu ilisema penda jirani yako, na kwa sababu ninakupenda sifai nikuhukumu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nakutakia mema na kuombea mema. Sema amen.
Amen. Amen.
Kwa sababu Kuombea mema. Nasema na huyu pasta afune watu wengi Webuye.
Amen.
Hiyo ndio ile sheria Yesu alituachia. Wachana na wote, endea yule amekosa upendo, mkumbatie, mrejeshe, muweke ndani ya nyumba kwa upendo.
Amen.
Halo, huyo ndio yule Paulo alisema amejua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani.
Hello.
Roho Mtakatifu akiwa ndani anakukumbusha hata kama huyu ndugu amekosea, pia wewe ni mwanadamu unakosea, lazima usamehe kama vile wewe ulisamehewa.
Amen. Amen.
Lazima uvumilie kama vile na wewe unavumiliwa.
Hallelujah.
Halo?
Amen.
Si kama unanipata?
Amen.
Kuna mzee mke anamvumilia kwa hiyo nyumba, pia wewe kuja vumilia mshirika kanisani.
Amen.
Kuna mama mzee anamvumilia nyumbani, pia wewe kuja vumilia mshirika kanisani.
Amen.
Kama vile mume hakukufukuza, usikuje ukaona praise and worship ukamfukuza. Halo?
Hello.
Inua mikono, sema hiyo naipokea.
Naipokea.
Wacha niwapee dosi. Amen.
Amen.
Mzee alikuja hakuoga, ukakuwa ready, hakukufukuza. Akaamua kunyamaza, ndugu, ukaenda ukajikunja, ukalala na uchafu wako. Hata ulikuwa umekuja na nyama haukuikula. Mama huyo mzee alikuvumilia. Pia na wewe ukiona kakijana kanisani kamekosea, kavumilie.
Amen.
Halo? Kavumilie kama unavyovumiliwa na wewe. Halo?
Hello.
Unajua kuna mtu ni namba moja wa kuitisha msamaha. Nisamehe, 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 nisamehe. Wakati yeye amekosewa, hata kusikia neno msamaha, atapita mpaka kwa wanaanzanga na kopila anapita, mbecha anapita, kosieti anapita mpaka huko juu. Kosipidi, nimekosewa. CPD anamkumbusha, na mama silikuwa hapa juzi, pia wewe ukasema ukusamehe. Inua mikono, sema kuanzia leo nitajifunza kuvumilia.
Kuanzia leo nitajifunza kuvumilia.
Halo, jifunze kuvumilia.
Amen.
Wanavyokuvumilia na wenzako, pia wewe vumilia na hao wengine.
Amen.
Usikuwe mtu wa kufyeka watu ukipita. Praise and worship unahakikisha umekafyeka kando. Mama kanisa fyeka kando. Asha fyeka kando. Mpaka mwingine anakosa adabu mpaka unaona karibu anafyeka mama pasta. Amemkaukia macho. Halo? Toka pale.
Amen.
Vaa mavazi ya kondoo na ukuwe kondoo ya ukweli.
Amen. Amen.
Usivae mavazi ya kondoo na wewe ni mbwa mwitu. Toka pale. Inua mikono, sema natoka pale kwa jina la Yesu.
Natoka pale kwa jina la Yesu.
Sema natoka, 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 natoka.
Natoka, natoka, natoka.
Wanavyokuvumilia wenzako, pia wewe vumilia na wale wengine. Kama vile Mungu alikuvumilia jana, pia wewe mvumilie leo.
Amen.
Halo?
Amen.
Juzi nilikuwa naambia watu kwa mama mko. Tuingie hapa mtu aje. Wala sio. Juzi nilikuwa naambia watu kwa mama, unajua tu hauna nyumba. Unajua tu hauna plot. Lakini mzee akishika 30,000. Haujawahi fika kwetu. Hata hujui kuna kaaje. Hata hujui kunaenda. Kwanza fikiria kwako, achana na kwenu. Kwenu kuna nyumba, kwenu kuna shamba, kwenu kuna ng'ombe. Fikiria kwanza kwako. Halo? Hai. Wewe una pakulala, landlord kila mwezi lazima awe kofuli. Na mzee akishika pesa kwetu. Halo?
Hello.
Inua mikono. Naona hapo wazee wamefurahi. Bwana asifiwe. Naona mzee amewekwa kona sasa hapa amepewa dawa. Sasa na huyo mama si angekuwa akasikia ujumbe. Hii ni yake kabisa. Hii ni yake. Oh. Okosile Mungu, okosile watu.
Na ujumbe wa mama mkanisa. Eh? Halo? I wish ungekuwa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa anaambia mama. Sasa akisema sasa Mungu wangu. Yaani mbona unakuja masaa sijajipanga? Halo? Mama, unakaa kwa rangi, malizana kwanza ukuwe na kwako. Penye ukitoka pale unaingia kwako. Hata ukikata stima ni kwako. Utaasha taa na mshumaa kwako. Sijui kama unanielewa? Sasa hapo sasa mzee akishika 100,000 mwambie hujawahi kanyaga kwetu mzee. Twende kwetu. Tuko pamoja?
Mm.
Lakini saa hizi kama uko kwa wenyewe, akileta 50 wewe kuwa bank. Pita nayo.
Mm.
Weka mahali pazuri. Eh? Kuna mwingine naye shida inakuwaka hapa. Akishika pesa, hata wanaume hapa, akishika pesa anaanza kukumbuka makazi. Kuna Wafula, sijui Wafula alienda wapi? Mama anaanza kusema Wafula ni nani? Maana kwa anawajua wote. Eh? Wafula unatoka hapa mpaka Uganda, ndio huyo Tororo, ndio unatafuta Wafula. Tuko pamoja?
Yeah.
Kwa nini unamtafuta? Ulishika 20,000?
20.
Na wakati ulikuja shika ulienda mlimani hapa Kaburengo. Baba nipe 20. Biashara nitaanza. Biashara nitafanya. Ninajua niko na imani, niko na matendo ya kufanya biashara. Halo? Lakini wakati Mungu alikuja, mawazo yako ikaenda. Wafula akakuja. Bwana asifiwe. Unaenda kuzurura wewe, Kakamega pita, Nairobi ndio huyo, unatafuta mtu wa kwenu na si wa nyumba yenu, si dada yako, si ndugu yako, sijui ni mtoto wa shangazi ya shangazi. Ukifika kule sikiisha unaanza kupigia mzee, halo baba nani, niko haukumwambia ukienda, lakini maajabu kurudi mpaka ajue uko wapi. Niko toka kwa hiyo roho.
Amen.
Inua mikono, sema na hama.
Nahama.
Sema natoka kule.
Natoka kule.
Halo?
Hello.
Lazima ujifunze kuwa mstaarabu wa kiroho, kuwa mtu wa mipango, kuwa na mipangilio. Nikishika 50,000 leo, ukishika 50 kaa chini, anza mipango. Uliza shida wanaume ni moja. Mwanaume ni mwanaume, anajua ni kichwa. Eri mama akishika ataita mkutano. Halo? Ino wewe utaita mkutano kama zimeisha. Sema fire.
Fire.
Kula nimedanganya kweli? Mkutano wakati zimeisha ndio wanaitana. Unajua mama nani? Mama Beshi. Jana tu. Jana. Nilikuwa na shilingi 100,000. Jana. Jana. Mama anaanza kufurahi. Hata anaanza kukumbuka kwao pia hujawahi kanyaga. Halo? Lakini maajabu hiyo statement ikiisha, mama anatondokwa na machozi. Bwana asifiwe. Lakini yeye wakati anashika hata aoni akifika. Naombea pia mwanze kupelekea wamama zawadi bwana. Inua mikono sema nitapeleka.
Nitapeleka.
Toka na kaswiti huko upeane. Ni wamama wa nguvu. Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi unajua mke wangu nilijua kumbe mama ni wa maana. Hata akanikumbusha mama anafaa kupewa zawadi. Sema amen.
Amen.
Wakati hao mama wameshika ile kubarikiwa, si mnajua kubarikiwa?
Mm.
Unaonanga mateso vile inaanza?
Mm.
Hapo kuna badilika, kuna kuwa tsunami. Leta chips, chips inafika, itafika kwa nyumba, rudisha. Leta mtura, mtura itafika, rudisha. Leta sijui ni nini itafika, rudisha. Alafu baba unajikuta wakati kametokea unaanza kutenda awangu huyu. Sema fire.
Fire.
Lazima Roho Mtakatifu akuwe ndani mwako. Ninarudi pale.